Sunday, naomba niwasalimu walio karibu na walio mbali katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutujalia nafasi tena jioni njema, ni kwa ajili ya kuendelea kujifunza na kuzidi kuhekimika katika neno lake Mwenyezi Mungu. Tunazidi kuangalia unabii wa Biblia, masuala ambayo Mungu angependa tuweze kuelewa hasa kipindi ambacho tunaishi. Na hivyo natumai ya kwamba tuko na msomaji na amechukua Biblia, na kama hajachukua Biblia tafadhali msomaji chukua Biblia, kipaza sauti, na ili kwamba tuweze kuwa pamoja, tuweze kuendanisha pamoja. Wapendwa, tunawaalika ni kwa ajili ya mafundisho yetu jioni ya leo. Tunazidi kuangalia vile Mungu ametuandalia ama mambo ambayo Mungu ametuandalia na ili tuweze kuyaelewa jioni ya leo. Na hivyo tunapojifunza, ningependa niwaalike tuombe kisha tuweze kuanza. Maana ukisoma Timotheo wa kwanza 2 na mstari wake ni wa kwanza, maandiko yanasema kabla ya mambo yote inahitajika dua, sala na maombezi zifanyike kwa ajili ya watu wote. Hivyo basi tunaomba. Baba mbinguni na Mungu wetu tupendaye, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa nafasi ambayo umetukirimia jioni njema, na ili kwamba tuzidi kuangalia neno lako la unabii wa Biblia. Bwana, nena pamoja nasi, tusaidie kuelewa unabii ambao ni kama taa ambayo inang'aa mahali penye giza, ili tunapochunguza Kristo tuweze kumulikiwa na taa hiyo, hata kupambazuke na nyota asubuhi kuzuka ndani yetu. Uwe pamoja nasi tunapoanza tamati, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina. Wapendwa, kama vile tumesikia habari za shetani kupitia mafundisho ya Bible study, tunashukuru kwa ajili ya mwalimu, na kwa sababu tumeelewa tabia ya shetani ni kwamba pia shetani ukiangalia katika kitabu ni kile cha Isaya 14 na ukianzia mstari wake wa 12 utagundua kwamba shetani alikuwa na ajenda, na ajenda ambazo ni ajenda fiche ambazo watu wengi hawajazielewa, hawajazitambua ajenda za shetani. Kitabu cha Isaya 14:12, shetani ama malaika Lucifer ili afukuzwe kutoka mbinguni alikuwa na ajenda tano. Nataka tuanze pale. Ajenda gani malaika Lucifer ili afukuzwe kutoka mbinguni alikuwa nazo? 14:12 kitabu cha Isaya mpaka 14, maandiko yanasema,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
ewe mwana, anaitwa Lucifer mwana wa asubuhi. Kwa hiyo Lucifer kwani alikuwa na ajenda gani ili afukuzwe kutoka mbinguni? Endelea.
Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliowaangusha mataifa.
Ewe, kwa hiyo Lucifer ndiye ameangusha mataifa. Hata wa leo Lucifer ndiye anaangusha mataifa ya dunia. Endelea kusoma.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Lucifer alisema ndani ya moyo wake, akasema nini?
nitapanda mpaka mbinguni,
Kwanza alikuwa na ajenda, akasema nitapanda mpaka mbinguni.
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
Ehe. Kumbe Lucifer ako na kiti, na akasema kiti chake anataka ikiinue juu kuliko nyota za Mungu. Soma.
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
Na Lucifer akasema kiti hicho chake akikiinua atakiweka juu ya mlima wa mkutano. Unajua maana ya mlima ni kanisa. Hiyo ni kitabu cha Isaya 2:2 na kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:15. Utagundua kwamba maana ya mlima ni kanisa. Maana maandiko yanasema mlima wa nyumba ya Bwana. Na ukienda Timotheo wa kwanza 3:15 inasema nyumba ya Bwana ni kanisa lake. Na hivyo Lucifer alidai kuweka kiti chake cha enzi ndani ya kanisa ili apate kutawala masuala ya kiserikali na masuala ya kidini ama masuala ya kikanisa. Yaani shetani alidai kuwa na kitu ambacho kinaitwa religio political system. Alihitaji ama alitaka kuwa na serikali pia ya kikanisa. Nipe habari.
Katika pande za mwisho za kaskazini.
Na akasema ili afanikiwe kuteka masuala ya serikali na kanisa pamoja, ama masuala ya kisiasa na masuala ya kidini, akaamua ataketi upande wa mwisho wa kaskazini. Sasa shika hiyo pointi ya kwamba ni upande wa mwisho wa kaskazini, inaitwa north. Endelea kusoma.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Na akasema atapaa tena kupita vimo vya mawingu,
nitafanana naye aliye juu.
na kwa sababu Mungu ako na serikali yake, Lucifer akasema hata mimi niko na kiti cha enzi, serikali yangu, nitasimamisha serikali yangu na nitataka nifanane na Mungu wa mbinguni. Shetani Lucifer akasema anataka kuabudiwa kama Mungu, na kwa sababu ya kudai kuabudiwa ndio maana vita ilianza mbinguni na akafukuzwa kutoka mbinguni. Kitabu cha Ufunuo 12 nipe 17. 12:9, msomaji. Ufunuo 12:9, maandiko anasema kitu gani? Lucifer akafukuzwa kutoka mbinguni baada ya kudai yeye ni kama Mungu, anataka kuabudiwa kama Mungu. Lucifer akafukuzwa kutoka mbinguni, na maandiko anasema hivi, 12:9, maandiko anasema,
9 inasema yule joka akatupwa,
joka akatupwa, ndiyo
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote,
aitwaye, soma. Na kwa sababu Lucifer shetani ndiye aliamua kudanganya ulimwengu mzima, soma,
akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
ndiyo. Kwa hivyo shetani hakutupa peke yake, alitupa pamoja na malaika aliyowadanganya. Ndio siku ya leo tunaita mashetani, mapepo, majini, ndio inasumbua hata watu. Kwa hivyo shetani hakutupa peke yake, alitupa pamoja na mapepo, majini, mashetani. Sasa alipotupwa na malaika zake aliyowadanganya kule mbinguni, maandiko anasema mstari wake ni wa 10. Maandiko anasema
Nikasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
ikisema kitu gani? Soma. Ndiyo. Soma. Ndiyo. Nani? Ndiyo. Kwa hivyo shetani akawa ni mshtaki na akaanza kushtaki mpaka watu wa Mungu mbele za Mungu mchana na usiku. Na kwa sababu shetani ni mshtaki, wapendwa, alipotupa hapa chini anatafuta vile atandanganya watu waingiza katika dhambi, na anapowadanganya na kuwaingiza katika serikali yake ya uongo, wapendwa, pia anawashtaki mbele za Mungu. Na ukiangalia mstari wa 12, Mungu anatuambia hivi, maandiko anasema hivi, 12 hapo, 12 12, msemaji na iseme,
Inasema hivi, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu
maandiko anasema shangilieni enyi mbingu,
na nanyi mkaao humo.
ndiyo,
Ole wa nchi na bahari,
ole ni wa dunia hii, ole ni wa nchi na bahari,
kwa maana yule Ibilisi ameshushwa kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa wakati wake ni mchache tu.
shetani ameshuka kwenu. Ndiyo. Kumbe shetani anajua ya kwamba wakati wake ni mchache, lakini mwanadamu ndiye hajaelewa ya kwamba muda ni mchache, lakini shetani anafahamu. Na kwa sababu anafahamu, ndio maana Petro wa kwanza 5:8 inatuambia yeye ni kama simba agurumaye na anazunguka zunguka akitafuta mtu amumeze. Kwa hivyo shetani anatafuta kumeza wanadamu na anatafuta vile atadanganya wanadamu waingie katika mtego wake. Wapendwa, lakini tunashukuru hata ingawa alifaulu kuteka wazazi wetu wa kwanza na kuwaingiza kumwasi Mwenyezi Mungu na kunyang'anywa mamlaka ya dunia. Angalia, Mungu akaona ni vyema apate kumwokoa mwanadamu, mwanadamu asije akapotea hivyo. Na ndio maana ukisoma Yohana 3:16 maandiko anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mwamini asipotee, bali apate kuwa na uzima wa milele. Kwa hivyo wapendwa, tunashukuru Baba mbinguni kwa sababu ya kumtoa Yesu kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, ili wanadamu wakimkubali Yesu na kumwamini Yesu wasipotee, bali wapate kuwa na uzima wa milele. Na ndio maana Yohana 15, msomaji, Yohana 15 Na mstari wake ni wa 13. Nipe habari. Yesu akaamua hata yeye mwenyewe atoe maisha yake kwa ajili ya mwanadamu. Na maandiko anasema kitu gani? Nipe habari. 15:13, kitabu ni cha Yohana.
Inasema 13, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
15. Kuliko wa ndiyo. Bila shaka Kristo akakubali kutoa maisha yake kwa ajili ya rafiki zake. Endelea kusoma.
14, ninyi mmekuwa rafiki zangu
Lakini Yesu akatuambia yeye amekubali kuwa rafiki zetu, amekubali kuwa rafiki yetu kwa njia ya kutoa maisha yake kwa ajili yetu. Lakini anasema sisi tukubali kuwa rafiki wake ama tukatae.
mkitenda niwaamuruyo.
Sasa tutakubali kuwa rafiki za Yesu kwa njia gani? Nipe habari.
Inasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
Ndiyo. Asante. Kwa hiyo Yesu anataka tu tutende yale ambayo anatuamuru ili tupate kuwa rafiki za Yesu. Lakini Yesu yeye mwenyewe ni rafiki yetu baada ya kutoa maisha yake kwa ajili yetu, kwa ajili yetu. Nasi tunahitajika tukubali kuwa rafiki za Yesu kwa ajili ya kutii yale ambayo ametuamuru, na ili tuweze kupona tupate kumshinda shetani. Nipe kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo, ukiangalia kitabu cha Yakobo ni 4 na mstari wake ni wa 7. Tunahitajika tu kumtii Mungu, na hivyo tutakuweza kumshinda shetani, na tutamtii Mungu baada ya kumwamini Yesu. Nipe habari.
Inasema 7, basi mtiini Mungu,
Maandiko anasema basi mtiini Mungu
mpingeni shetani naye atawakimbia.
naye. Kwa hiyo ili tuweze kumshinda shetani, sisi tunahitaji kutii Mungu. Tukitii Mungu tu yatosha. Tukikubali kumwamini Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu na tumtii Mungu, ni kwa kweli tutakuwa tunamshinda shetani. Na ndio maana watu wa kipindi cha duniani wanahitaji mambo mawili, Ufunuo 14:12. Na unajua kitabu cha Ufunuo ndio kitabu cha mwisho katika Biblia. Kitabu cha Ufunuo 14:12, Mungu anataka ili tumshinde shetani, tumwamini Yesu na tumtii Mungu. Tukifanya mambo mawili tutakuwa tumemweza shetani, lakini si kumkanyanga. Tunasema ati shetani akikuja unamkanyanga kanyanga, hauwezi, huwezi kumkanyanga. Nipe habari.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu
Hapa ndipo penye subira watakatifu, wale ambao wanashika amri za Mungu.
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Mambo mawili, watakatifu wa Mungu wataweza kumshinda shetani kwa mambo mawili: watashika amri za Mungu na watakuwa na imani ya Yesu, hawatakuwa na imani zao. Najua kuna watu wengi ambao wamesema ati imani ni imani, kanisa ni kanisa, bora imani yako, bora wote tukutane mbinguni. Hiyo ni uongo wa shetani. Imani ya Mutisya, imani ya Kilonzo, imani yako, imani ya Kenyatta haiwezi kupeleka mtu popote. Lakini imani ambayo tunahitaji kuwa nayo mimi na wewe ni imani ya Yesu Kristo, na ni imani moja. Tito natumai Yuda ni nzuri. Yuda 1:3. Yuda 1:3. Imani ambayo tunafaa kuipigania na imani ambayo tunafaa kuwa nayo ni imani moja, tena ni imani ya Yesu Kristo. Nipe habari. Yuda, kitabu cha Yuda ni kitabu ambacho kiko karibu na Ufunuo. Yaani kitabu ambacho ukitoka Yuda unaingia Ufunuo. Unaiona eh? Nipe 1:3. Yuda. Yuda 1:3, msomaji barikiwa, najua upepo ni mkali.
Inasema hivi 1:3, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba
Barikiwa. Ndiyo. Soma. Ndiyo. Imenilazimu ya kwamba ndiyo
muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
nishindanie, yaani tunafaa kuishindania imani, na imani ambayo tunafaa kuishindania ni imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa hiyo watakatifu wa Mungu wamekabidhiwa imani moja, inaitwa imani ya Yesu Kristo, na hiyo ndio imani wanafaa kuishindania.
Na imani ya Yesu Kristo inapatikana kwa njia gani? Ukisoma Warumi 10:17, maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo imani ambayo itajengwa katika maandiko haiwezi kuwa imani ya kweli. Imani ya Yesu ni imani ambayo itajengwa katika nadharia za watu na itajengwa katika hadithi za wanadamu, bali ni imani ambayo imejengwa katika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Sasa msomaji, na kwa sababu hiyo Yesu aliyekufa kwa ajili yetu ili tukumwamini tusije tukapotea, bali tupate kuwa na uzima milele. Huyo Yesu akatuahidi ameenda kutuandalia makao, kisha akimaliza kutuandalia makao atakuja tuchukue kwake, ili alipo yeye nasi tuweze kuwepo. Katika kitabu cha Yohana 14 na kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Lakini ukiangalia Mathayo 24, enda pale Mathayo 24, wanafunzi wa Yesu wakataka kuelewa huyu Yesu ambaye anaenda kutuandalia makao na kurudi tena kutuchukua, tutajuaje kwa karibu kurudi? Tutajuaje kwamba mwisho wa dunia inaenda kufika? Mathayo 24:3, msomaji. Mathayo 24 na mstari wake wa 3, maandiko yanasema,
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
wakati Yesu alipokuwa ametulia katika mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
wakisema ndiyo, wakauliza, tuambie Yesu, mambo yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Na kumbe dunia iko na mwisho wake, na kumbe Yesu atarudi mara ya pili. Ni nini dalili ya kurudi kwako mara ya pili Yesu, na ni nini dalili ya mwisho wa dunia? Sasa wanafunzi wa Yesu wakamuuliza Yesu. Yesu akasema hivi, mstari wa 4, nipe habari.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Kitu gani? Ina maana ya kwamba Yesu alijua kwamba kutakuwa na udanganyifu. Akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Malizia.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Watakaodanganya watu, maandiko yanasema ni wengi watakaokuja kwa jina la Yesu, hawatakuja kwa jina la shetani. Ndiyo, shetani ndiye mdanganyifu, lakini unapokuja wanajificha chini ya jina la Yesu. Watatumia jina la Yesu wakisema ndiyo.
wakisema, mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi.
Nao hao ni kina nani? Mstari wa 11 inasema
11. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi,
ndiyo, akasema manabii wengi wa uongo watatokea, nao watadanganya watu wengi. Sasa swali, hao manabii wa uongo ambao watatokea na wanakuja kwa jina la Yesu ili wapate kudanganya watu wengi kabla Yesu hajarudi mara ya pili na kabla mwisho wa dunia ufike, hao manabii wa uongo watatumia mbinu gani ya kudanganya watu? Nipe mstari wa 24 Mathayo. Mathayo 24 na mstari wake ni wa 24.
kwa maana watatokea makristo wa uongo
Wetu wa Biblia. Watatokea makristo wa uongo, tena manabii wa uongo watatokea.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
Kumbe watafanya miujiza mikubwa tena maajabu.
wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Hata kumbe Yesu alijua kwamba manabii wa uongo, makristo wa uongo watainuka duniani, watakuja na miujiza. Kwa hivyo kile ambacho watatanguliza ni miujiza, si ukweli. Unajua watu wengi wamekosa kuelewa ya kwamba kile tunafaa kutanguliza mbele ni Injili, msomaji, na ndio maana nabii wa kweli hatutamtambua kwa miujiza. Enda kitabu cha Yohana 10 na usome 41 usikie. Hata Yohana Mbatizaji alikuwa ni nabii, na alipokuwa ni nabii, alipokuja duniani Yohana hakufanya muujiza hata moja, lakini alitambulikana kama ni nabii kuliko hata manabii wote. Nipe habari. Yohana 10, watu wengi wakamwendea nini?
Na watu wengi wakamwendea wakasema, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote,
Yohana kweli hakufanya muujiza wowote?
lakini yote aliyoyasema Yohana katika habari zake huyu yalikuwa kweli.
Nani? Yani kwa hivyo Yohana hakufanya muujiza hata mmoja, lakini yote aliyofundisha Yohana yalikuwa ni kweli. Katika habari ya Kristo yalikuwa ni kweli. Kwa hivyo Yohana alifundisha kweli na kufanya muujiza wote. Na wakati tunazungumzia kweli, kuna vitu tatu zinaitwa kweli katika maandiko.
Ukisoma Yohana 14:6, usisome, maandiko atakwambia Yesu akisema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo Yohana alipokuja duniani alimshuhudia Yesu na alielekeza watu kwa Yesu, alielekeza watu kwa Yesu kama kweli. Ukisoma Yohana 17:17 Yesu akasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Yohana alipokuja alielekeza watu kwa neno la Mungu ambayo ni kweli. Na ukisoma Zaburi 119 na mstari wake ni wa 142, maandiko anasema haki yako ni haki ya milele na sheria zako ni kweli. Kwa hiyo Yohana alirejesha watu katika sheria za Mungu walizoziasi, na maana ya kwamba sheria za Mungu ni kweli. Kwa hiyo wapendwa, Yohana alipoinuka kama nabii duniani alihubiri kweli, na ni kweli Yohana alikuwa ni nabii. Unajua watu wengi wanaweza fikiria Yohana Mbatizaji hakuwa ni nabii. Nipe Mathayo 11. Yohana hakufanya muujiza hata moja, lakini yote aliyofundisha Yohana yalikuwa ni kweli. Kwa hivyo kile cha maana si miujiza, kile cha maana si maajabu, kile cha maana ni ukweli. Nipe habari 11, nipe mstari wake ni wa kenda, ama usome 11:11. Soma kenda ndio nzuri, alafu teremke
Inasema hivi: lakini kwa nini mlitoka?
na iseme. Yesu akauliza watu, ninyi mlitoka kwenda kuona nini?
Ni kuona nabii?
Wakamuuliza, mlienda kuona nabii?
Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii, huyo ndiye aliyeandikiwa haya: tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako mbele yako.
Ndiyo. Twende. Ndiyo. Soma. Twende.
Amini nawaambieni,
Soma. Antaondokea.
hajaondokea mtu katika wazao wa mwanamke aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
Ndiyo. Asante. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji alikuwa ni zaidi ya manabii wote, na hajaondokea miongoni mwa waliozaliwa na wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Maandiko yanasema. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji hakufanya muujiza hata moja, lakini yote aliyofundisha Yohana yalikuwa ni kweli. Kwa hivyo kile cha maana ni kweli, si miujiza. Ndio maana Yesu akutahadharisha ama akatutahadharisha na miujiza, akasema tujihadhari na manabii wa uongo ambao watafanya miujiza mikubwa na maajabu ili wapate kudanganya hata ikiwezekana hata walio wateule. Ndio maana Yesu anapotuma ulimwenguni ama anapotuma watumishi wake hakuambia endeni mfanye miujiza, aliwaambia aje? Mathayo 16:15. Marko 16:15, kumradhi. Marko anasema kitu gani? Samahani, 16:15, kitabu ni kile cha Marko. Marko anasema kitu gani? Barikiwe msomaji.
16:15. Maandiko yanasema hivi: akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Yanasema nini? Enendeni ulimwenguni mote kama vile tumekuja eneo hili,
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
tukahubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo hata hii miti nasikia hii.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Ndiyo. Na kama hii miti ingeweza kuamini, ikiamini na ibatizo itaokoka. Kwa hiyo wale ambao watabatizwa ni wale ambao wana uwezo wa kuamini. Tuliambiwa tuhubiri injili kwa kila kiumbe, lakini aaminie na kubatizwa, aliye na uwezo wa kuamini abatizwa, atafanya nini?
ataokoka.
Endelea.
Asiyeamini atahukumiwa.
Lakini asiamini. Kwa hiyo jambo la kwanza la kupeleka mbele ni injili. Yesu anasema enendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Usiende mahali, tuko hapo hapo tu. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Malizia andiko, asiamini atahukumiwa. Mstari wa 7.
Mstari wa 7 inasema, lakini enendeni zenu.
Inasema unasoma wapi msomaji? 16:17.
Inasema hivi 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Malizia. Na ishara hizi, kwa hiyo ishara zinakuja baadaye, si ishara zinatangulia, ishara zinakuja baada ya watu kupeleka injili. Kwa Hiyo ishara ni matunda yanayotokana na wale ambao wataamini, si watu wapeleke miujiza. Lakini leo watu wamegeuza kuwa miujiza ndio injili. Miujiza siyo injili. Injili ni tupeleke ujumbe wa mwisho duniani, injili ya milele. Injili gani? Ili tusije tukadanganywa, ili tusije tukadanganyika na manabii wa uongo ambao wanakuja na miujiza, wamefanya miujiza kuwa ndio injili. Je, ni injili gani tunafaa tupeleke duniani? Nipe Mathayo 24, 14 na 15. Ni injili gani ambayo Yesu amesema tupeleke dunia nzima kabla hajarudi mara ya pili, ili watu wapate kuandalika ni kwa ajili ya marejeo yake? Mathayo 24, nipe 14 na 15, ili tusije tukadanganyika na kuingia katika mtego yule mwovu Ibilisi. Maana tumeona ya kwamba hao manabii wa uongo wanapofanya miujiza, wewe unafikiria wametoa nguvu zao wapi? Maana kama ni manabii wa uongo, tumeona katika kipindi cha Bible study ya kwamba aliye mwongo ni shetani. Maana ukisoma Yohana 8 na mstari wa 44, maandiko yanasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yalikuwa muuaji tangu mwanzo, wala kusimama katika kweli, maana hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, maana ni mwongo na baba wa uo. Kwa hivyo kama shetani ndiye baba wa uongo, basi manabii wa uongo babao ni shetani. Kwa hivyo wanapoenda duniani kudanganya wanadamu, wanatumia uongo wa shetani na nguvu za shetani kufanya miujiza ili kuteka wanadamu na kuwaingiza katika mtego wa shetani, wasije wakafahamu kweli ili wakapate kuokolewa. Msomaji,
Tena habari njema ya ufalme
Yesu akasema tena habari njema ya ufalme,
itahubiriwa katika ulimwengu wote,
kama vile tumekuja kuhubiri hapa, itahubiriwa katika ulimwengu wote.
ili kuwa ushuhuda,
Kwa
ili kuwa ushuhuda.
msomaji, changamka tu, maana tuna muda.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Kuwa na si lazima watu waamini, ipate kuwa ni ushuhuda kwa mataifa yote,
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
na itakuwa ni vema watu wakisikia waamini, maana amini na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Kwa hivyo maandiko yanasema wakati tunapeleka injili inaitwa habari njema ya ufalme, inafaa kwenda dunia mzima, ipate kuwa ni ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo mwisho uje. Kwa hivyo kabla mwisho kuja, Yesu amesema habari njema ya ufalme inafaa ihubiriwe dunia nzima, iwe ni ushuhuda kwa mataifa yote. Watu washuhudiwa kwamba walihubiriwa, wawe waliamini ama hawakuamini, walisikia. Msomaji, sasa habari hizi njema za ufalme Yesu alisema tusipate kwenye kitabu gani? Mstari wa 15, msomaji.
15. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Yesu akasema wakati mtaona chukizo la uharibifu,
lile lililonenwa na nabii Danieli,
ati neno na nani?
Nabii Danieli
Yesu akasema lile ambalo linenwa na nabii Danieli,
limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
ndiyo. Kwa hiyo Yesu akatuelekeza kusoma kitabu cha Danieli, akatuambia ni wale peke yao ambao watasoma kitabu cha Danieli watapata kuelewa. Kwa hiyo ina maana ya kwamba Danieli ana ujumbe wa mwisho duniani. Danieli 12 mstari wa 4, msomaji. Danieli ndiye ako na ujumbe wa mwisho duniani. Nipe habari. Kwa hivyo wale ambao wasomi kitabu cha Danieli hawataelewa ujumbe wa mwisho duniani, lakini wale ambao watasoma kitabu cha Danieli wataelewa ujumbe wa mwisho duniani. Kwa hivyo Yesu angependa tuelewe ujumbe wa mwisho duniani kutoka kitabu cha Danieli. Kwa hivyo mhubiri yeyote, hata kama anafanya miujiza namna gani na inafanyika kama vile anavyofanya na afundishi kitabu cha Danieli, huyo si mhubiri wa kweli, maana ujumbe wa mwisho duniani unapatikana kitabu cha Danieli. Msomaji, Danieli 12:4. Msomaji, maandiko yanasema
Inasema hivi 12:4, lakini wewe ee Danieli,
12. Danieli mambo ambayo alisikia, maandiko yanasema lakini we Danieli
yafunge maneno haya, ukayatie muhuri kitabu hiki hata wakati wa mwisho.
hata akaamua funga utie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
Wengi wataenda huku na huko, na maarifa yataongezeka.
Ni kipindi cha mwisho duniani, watu wataanza kwenda mbio huku na huku katika maandiko na maarifa ya kuelewa Biblia wataelewa.
Maarifa yataongezeka kuelewa maandiko. Unajua hata maarifa ya dunia inaongezeka, na pia maarifa ya kuelewa ujumbe wa mwisho duniani inaongezeka. Wakati tunaona kunakuwa na kuongezeka kwa teknolojia na maarifa ya teknolojia na maarifa ya dunia, pia maarifa ya kuelewa maandiko yanaongezeka. Na Mungu alitabiri ya kwamba ni katika kipindi cha mwisho duniani maarifa ya kuelewa kitabu cha Danieli yataongezeka. Msomaji, nipo mstari wa 8.
12:8 inasema, nami nikasikia lakini sikuelewa.
Ehe. Si Danieli aliposikia maandiko anasema hakuelewa.
Ndipo nikasema, ee Bwana wangu,
Ndipo Danieli akamuuliza Bwana akasema, e Bwana wangu.
mwisho wa mambo haya utakuwaje?
Kwa hiyo Danieli alitaka kuelewa mwisho, akauliza, je, mwisho utakuwaje? Soma
Akasema, enenda zako Danieli,
nini? Danieli akaambiwa, nenda zako Danieli,
maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
na hata soma
Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya,
na ndiyo soma. Akaambiwa wabaya wataendelea kutenda mabaya
wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa.
awaye, ndiyo. Ndiyo. Kwa hiyo Yesu akaweka makundi mawili, akasema wale ambao ni wabaya watazidi kutenda mabaya, na hakuna mtu mbaya hata mmoja atakayeelewa kitabu cha Danieli. Wakati maasi yanaongezeka duniani na wakati watu wabaya wanazidi kutenda mabaya hawataelewa, lakini wale walio na hekima, maandiko yanasema wataelewa. Na ndio maana Yesu alitoa mfano wa makundi mawili katika kitabu kile cha Mathayo, usiende huko 25 kuanzia mstari wa kwanza, akapeana mfano wa wanawali 10, akasema kutakuwa na watano wapumbavu na watano werevu. Wao watano werevu ama wenye hekima ndio watakaoelewa, lakini wapumbavu wataelewa. Wapumbavu wanaozidi kutenda maovu na mabaya hawataelewa, lakini wale walio na hekima, maandiko yanasema ndio watakaoelewa. Makundi mawili ya watu, two groups of people, two classes of people, wise and foolish. And the wise shall understand, but the foolish and the wicked shall not understand. Maandiko yanasema hivyo. Na hivyo wapendwa, kwa sababu Mungu amesema wenye hekima ndio watakaoelewa, ndio maana Mungu ametupa kitabu cha Ufunuo ili kufunua Danieli, ili tuweze kuelewa ujumbe wa mwisho duniani. Msomaji, na ndio maana ukienda kitabu cha Ufunuo 5:5 utapata kwamba Yesu aliye simba wa kabila ya Yuda akawa na uwezo na akashinda ili apate kufungua kile kitabu na mihuri yake 7, ili kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli kikapate kueleweka. Nipe habari.
Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda,
Kitu gani? Kwa nini? Unajua Yohana wa Patmo alianza kulia, anauliza nani ambaye ataweza kufungua hiki kitabu na kuvunja mihuri yake? Lakini akaambiwa usilie. Kwa nini?
tazama simba aliye wa kabila la Yuda,
Akaambiwa tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda na anaitwa Shina la Daudi, akaambiwa ameshinda.
shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake saba.
Na asante. Kwa hiyo Yesu akawa na uwezo akashinda ili apate kufungua kile kitabu. Na ndio maana Ufunuo 10 mstari wa kwanza Yesu anaonekana ameshika kile kitabu kikuwa kimefunguliwa. Ufunuo 10:1, msomaji,
Nasema hivi, ilikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto, na katika mkono wake ulikuwa na kitabu kidogo
inasema ndiyo, soma. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo, ati kimefanya nini?
kimefunguliwa, kimefunguliwa.
Na ukitaka kuelewa huyo malaika ni nani, kwa wakati wako utasoma Ufunuo 1, na ukianzia mstari wake ni wa 10, uteremke mpaka mstari wake hata wa 10 na hata wa 20 hata wa 17, hapo utaelewa huyo malaika ni Yesu. Unajua Yesu ni vyote katika yote. Unajua ni kwa nini Yesu anaitwa Simba wa Yuda?
Shetani akiwa kama simba angurumaye, Yesu ni simba wa Yuda. Miongoni mwa wanadamu, Yesu anaitwa mwana wa Adamu. Yesu anaitwa mwana wa Mungu. Yesu ni mkate wa uzima. Kwa hiyo Yesu anakuwa kila kitu kwa ajili ya mpango wa ukombozi na kwa ajili ya mpango wa wokovu wetu. Na hivyo Yesu ndiye anaitwa simba aliye wa kabila ya Yuda. Yesu pia anafananishwa na malaika, maana yeye ndiye jemedari mkuu, yeye ndiye jemedari hata wa malaika wa mbinguni. Sasa msomaji, ukiangalia katika maandiko, Yesu anaonekana ya kwamba ameshika kile kitabu kilikuwa kimefunguliwa, na ili tuweze kukielewa. Na ndio maana tuko na Danieli, kitabu ambacho kimefungwa, na tuko na Ufunuo ambao anafunua kile ambacho Danieli alionyeshwa. Msomaji, ndio maana Ufunuo 22:10 maandiko anasema, usiende hapo, enda Ufunuo 1:1. Katika kitabu cha Ufunuo 22 na mstari wake wa 10 maandiko anasema, usiyafunge maneno ya unabii wa kitabu hiki, maana wakati umekaribia. Na ndio maana Ufunuo 1:1 maandiko anasema mpaka mstari wa 3 inasema, ufunuo wa Yesu Kristo
Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watu wake mambo
ambayo
ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
naye
Naye akatuma kwa mkono wa malaika
na mambo ambayo hayana budi kufanyika upesi duniani, mambo hayo yakatumwa kwa mkono wa malaika,
amwonyeshe mtumwa wake Yohana
akaonyeshwa mtumwa Yohana.
aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
Na nini? Yaani soma
Heri asomaye
maandiko, anasema amebarikiwa yule anayesoma,
na wao wayasikiao maneno ya unabii huu
na kama hujui kusoma unaweza sikia, na wote ambao wanasikia maneno ya unabii huu,
na kuyashika yaliyoandikwa humo,
si kusoma peke yake na kusikia peke yake, ndugu mpendwa, bali pia na kushika mambo ambayo yameandikwa ndani yake.
kwa maana wakati u karibu.
Sikiza mpendwa, wakati wa kurudi kwa Yesu umekaribia. Ndio maana tunahitajika kuelewa kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Na ndio maana vile Yesu alisema habari njema ya ufalme inafaa ihubiriwe dunia mzima, ipate kuwa ni ushuhuda kwa mataifa yote, hata taifa la Kenya. Ndipo mwisho ufike. Huo ujumbe tu ambao Yesu alitangaza utapatikana kitabu cha Danieli. Ukienda Ufunuo 14 anza mstari wa 6 usikie, ndio ujumbe huo. Ufunuo 14 na ukianzia mstari wa 6, Yesu alikuwa amepeana ujumbe wa mwisho duniani ambao utafunga historia ya dunia. Unajua ujumbe ambao ulikuwa unahubiriwa na mitume sio ujumbe ambao unafaa kuhubiriwa kipindi cha duniani. Hapana, kila kizazi kiko na ujumbe wake. Ujumbe ambao Martin Luther alihubiri si sawa na ujumbe ambao tutahubiri. Kila kizazi kiko na ujumbe wake kulingana na kipindi hicho. Nipe habari, Ufunuo 14 mstari wa 6.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi,
Haki ndiyo ako na injili ya milele. Na ujumbe huu maana ulipeanwa kwa mkono wa malaika, akaletewa Yohana wa Patmo ili aonyeshe watumwa wake, watu wa Mungu, mambo ambayo yanabudi kufanyika upesi duniani. Maandiko anasema malaika anaonekana na ujumbe wa spesheli. Maandiko anasema, soma msomaji,
awahubiri hao wakaao juu ya nchi,
ako na injili ya milele. Malaika ako na injili ya milele na anahubiri wale ambao wanakaa juu ya nchi kama sisi, na kila taifa, Kenya ikiwa miongoni mwa mataifa hayo, na kila kabila na lugha na jamaa.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu,
Tulia kwanza. Kwa hivyo ujumbe unaenda kwa sauti kubwa, unaendea kila taifa. Kenya ni miongoni mwa mataifa hayo. Kila kabila, unajua kabila lako, kila lugha na hata jamaa. Unajua watu wanaweza kuwa kabila moja, lakini lugha ni tofauti. Unajua ni kwa nini? Ukienda kwa Wajaluo utapata kuna Joka Jok, Joko Win, Joko Mol, Luo Ambasumba. Ukienda kwa Wakalenjin utapata kuna Wanandi, Kipsigis, Tugen, wote ni Wakalenjin, lakini lugha ni tofauti kidogo. Ukienda kwa Wameru utapata kuna Wameru wa Igembe, wa Imenti, wa Tigania, wa Tharaka, wa Chuka, ndiyo wote ni Wameru, lakini lugha si sawa. Ukienda kwa Wagikuyu utapata kuna Wamurang'a, wa Kiambu, wa Nyeri, ndiyo hata wa Kirinyaga, wote Wagikuyu, lakini lugha inatofautiana kidogo. Ukienda kwa Wakamba hapa si utapata kuna Wamakueni, wa Kitui na hata wale wa Machakos. Wapendwa, Yesu akasema ujumbe wa mwisho duniani unafaa kufikia kila mtu, wanadamu wote na hata jamaa. Yaani ukisikia ujumbe huu unapelekea familia yenu, unaenda mbio unawaambia. Si lazima watu waamini. Usifikirie kwamba lazima uwaambie ili waamini. Hapana, waambie wawe na ushuhuda. Umenoa mikono, nimewaambia. Kwa hivyo ujumbe wa mwisho duniani ni ujumbe ambao unafaa kuendea kila taifa, kabila, lugha na jamaa, dunia nzima wafikiwe, iwe ni ushuhuda kwao. Walisikia ndiyo, waliamua kuamini ama walikataa, hiyo tunawaachia. Mambo ya kugeuza mioyo ya wanadamu ni ya Mungu. Sisi tunawaambia wakiamua kubadilika na kuruhusu Mungu apate nafasi ndani mioyo yao, kugeuza mioyo yao ili kumwelekea Mungu ni sawa. Wakiruhusu Roho wa Mungu awasaidie kuamini, Mungu atawasaidia. Lakini wakikataa, Mungu ana jambo lingine, ila wamesikia kama ushuhuda kwao. Sasa msomaji, ujumbe unasema namna gani? Ipe habari mstari wake, twende.
Wa 7, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
Ndiyo maandiko anasema mcheni Mungu na kumtukuza.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Kwa hivyo wapendwa, ujumbe wa malaika wa kwanza unaita watu wapate kumcha Mungu na kumtukuza Mungu. Tuliangalia tukaona kumcha Mungu ni kujitenga na uovu na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Hiyo ni Methali 8 mstari wa 13. Tukasoma pia kumcha Mungu ni kushika amri zake, maana kwa jumla ndiyo mpasa mtu ya kwamba watu wa Mungu wanahitaji kumcha Mungu na kushika amri zake, baada ya kujitenga na maovu na kujitenga na kiburi na majivuno. Kwa hivyo watu wa Mungu wanatafuta watu ambao watakuwa wanyenyekevu, watu ambao watakuwa na majivuno, watu ambao watajitenga na uovu wa dunia hii. Wakati dunia inazidi katika uovu, wao wanajitenga na uovu. Baada ya kujitenga na uovu na kuachana kiburi na kujivuna na kujisikia na kujiinua, pia wanashika amri za Mungu. Mungu anatafuta watu kama hao, akitumia ujumbe wa malaika wa kwanza. Mungu anatafuta watu ambao watamtukuza kwa njia gani? Ukisoma Korintho wa kwanza 10:31, maandiko yanasema basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa hivyo Mungu anataka katika kula kwetu, kunywa kwetu, kuvaa kwetu, kila jambo tunafanya limtukuze Mungu. Ndiyo, chochote ambacho unafanya, ukivaa jiulize inatukuza Mungu. Ukiketi chini kusengenya mtu, jiulize inatukuza Mungu kwa njia gani? Jambo lolote unafanya katika maisha yako, jiulize, je, Mungu amekubali nifanye ama nafanya mambo yangu? Limtukuze Mungu. Kwa nini? Maana saa ya hukumu yake imekuja, na maandiko yanasema kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake. Enda Mhubiri 12:14. Kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake na maneno yake. Kwa hivyo lazima watu waelekezwe, waelewe hukumu ya Mungu ipo, na watu watahukumiwa kulingana vile wanatenda na kulingana maneno yao na kulingana makusudio ya mioyo yao. Msomaji,
14.
anzia 13, 12, 13, kitabu cha
Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
soma.
Na mcheni Mungu nawe uzishike amri zake,
Nawe mche Mungu na ushike amri zake.
maana kwa jumla ndiyo impasavyo mtu.
Soma.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi
Mungu ataleta hukumuni kila kazi
pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
likiwa au. Kwa hivyo matendo na maneno yatahukumiwa. Msomaji, enda kitabu cha Mathayo 12:36. Maneno, matendo yatahukumiwa. Msomaji, kwa haraka tu. Wakorintho Mathayo 12:36 ili uende Wakorintho 12:36 mpaka 37. Nipe habari. Msomaji tu barikiwa.
12 10
12:36 mpaka 37 kitabu cha Mathayo.
36 inasema, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu
Kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa
watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Twende.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki,
Kwa maneno yako utahesabiwa haki,
na kwa maneno yako utahukumiwa.
utafanya nini? Ubarikiwe. Kwa hivyo kwa maneno yetu tutahukumiwa, kwa maneno yetu tutahesabiwa haki. Kwa hivyo watu watahukumiwa kulingana na matendo yao na pia maneno yao. Msomaji, si maneno na matendo peke yake yanahukumiwa. Ndio maana watu wanafaa kutahadharishwa. Nipe kitabu ni cha Wakorintho natumai wa kwanza 4:5. Wakorintho wa kwanza 4 na mstari wa 5. Kwa hivyo Mungu anataka tuelewe ya kwamba ametupa ujumbe mwisho duniani ili tujihadhari kutenda kwetu, kunena kwetu na hata mawazo yetu, makusudio ya mioyo yetu itahukumiwa. Nipe habari.
Basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana ambaye atayamulikisha yaliyositirika ya giza na kuyadhihirisha mausia ya moyo.
Kwa nini? Soma. Wapi? Soma. Na atadhihirisha mausia ya moyo.
Ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu.
Ndio. Asante. Kwa hivyo hata makusudio ya moyo yatawekwa wazi. Sasa msomaji, nataka urudi pale Ufunuo 14 mstari wake wa 7. Imemalizia kwa kusema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Malizia andiko, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Malizia andiko, msujudieni.
14.
14:7. Malizia mahali umeweka full stop, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja, yaani hukumu ipo. Mstari wake
Inaendelea inasema, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
yeye. Kwa hivyo Mungu alijua kwamba watu wataacha ibada ya Mungu wa kweli, na hivyo Mungu akasema watu warudishwe katika ibada ya Mungu wa kweli. Kwa hivyo tutakuja kuangalia ni jinsi gani tutarudi katika ibada ya Mungu wa kweli. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Mungu alijua wanadamu wataacha ibada ya kweli ya Mungu wa kweli. Na hivyo wale ambao wataamua kukataa ujumbe wa malaika wa kwanza ambao unaita watu kumcha Mungu, kumtukuza Mungu, wakijua kuna hukumu na watahukumiwa sawa na matendo yao, maneno yao na makusudio ya mioyo yao, na wakiitwa mwabudu Mungu wa kweli alafu wakatae. Maandiko yanasema nini kinafuata? Ufunuo 14:8.
Kisha mwingine malaika wa pili akifuata akasema, umeanguka, umeanguka Babeli,
Akafuata akisema, ndiyo, umeanguka, umeanguka Babeli.
mji ule ulio mkubwa,
Na hiyo Babeli ni mji mkubwa,
maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
mvinyo. Kwa hivyo wale ambao wote ambao watakataa ibada ya kweli ya Mungu watakuwa katika ibada ya Babeli. Msomaji, Babeli inaandaa watu kwa kitu gani? Mstari wake wa 9.
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema
Kwa hivyo ujumbe wa mwisho duniani unaitwa ujumbe wa malaika watatu. Maandiko yanasema malaika watatu wanafuata akisema, twende.
kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama
Mtu awaye yote akiabudu mnyama
na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake
na abudu sanamu yake na apokee chapa inaitwa the mark Of the beast, apokee chapa ya mnyama katika kipaji cha uso wake
au katika mkono wake,
au katika mkono wake,
yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji,
hata iliyo wapi? Katika kikombe cha hasira yake, naye
katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika wake watakatifu na mbele za mwana kondoo.
mbele na mbele. Sasa tulia pale. Kwa hiyo ina maana ya kwamba Mungu anapopeana ujumbe wa mwisho duniani anaita watu watakao mfuata Mungu wa kweli, watakao mwabudu Mungu wa kweli, wakijitenga na uovu, wakishika amri za Mungu, wakimcha Mungu na kumtukuza katika kila jambo analolifanya, wakijua kuna hukumu na wakimwabudu Mungu wa kweli. Wakikataa wataingia katika Babeli ambayo imeanguka, Babeli ambayo itaandaa watu kwa ajili ya ibada ya mnyama, sanamu ya mnyama, kupokea alama mnyama na hesabu ya jina la mnyama. Sasa msomaji, ndio maana Yesu ametuelekeza tuelewe Danieli ili tuweze kuelewa nini kinakuja katika dunia. Unajua msomaji, ndio maana Danieli ametaja habari za wanyama na ametaja habari za Babeli. Enda Danieli 7 usikie. Wacha niache, nimeweka msingi tu, mahali nitachukulia kesho. Danieli 7 enda 7. Nataka tuende pole pole, watu wakituelewa. Mahali popote ulipo, hakikisha uko na kalamu, uko na mahali pa kuandika, hakikisha uko na Biblia yako. Chunguza, angalia kama ni hivyo vile tunavyosoma ama tunaongeza mambo yetu kwa Biblia. Na ukiona ni hivyo, jamani, kusudia kufuata ukweli huu. Soma msomaji Danieli 7 anzia mstari wa kwanza.
Katika mwaka wa kwanza Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto
Soma Danieli. Katika Danieli 7, Danieli anaona ndoto.
na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Wapi? Soma.
Basi akaiandika ndoto, akatoa tafsiri yake.
Ndiyo akatoa msomaji,
Akaiandika ndoto,
ndiyo akatoa jumla ya mambo hayo.
ndiyo Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku,
Ndiyo nini? Akasema, mimi niliona katika maono yangu wakati wa usiku, pepo nne za mbinguni zikavuma juu ya bahari.
Hizo pepo nne za mbinguni zikavuma juu ya bahari kubwa.
Ndiyo, ndipo
Ndipo wanyama wakubwa wanne
wakatoka baharini.
wakatokea baharini, wote wa namna mbalimbali.
Sasa ukisikia nimetaja, wewe unaendelea mbele tu, usirudie kusoma, endelea.
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Sasa wale wanyama wakubwa wane waliotoka baharini na walikuwa wote ni wa namna mbalimbali. Mnyama wa kwanza alikuwa kama simba,
naye alikuwa na mabawa ya tai.
na huyu simba alikuwa na mabawa, tena mabawa ya tai.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu yake miwili kama mwanadamu,
Soma. Ndiyo kama sasa simba alikuwa na mabawa.
naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Msomaji, pole pole tu. Hapa kuna mnyama anaitwa simba, Danieli amemuona. Mnyama wa kwanza anaitwa simba, na simba alikuwa na mabawa ya tai, na baadaye manyoya yake ama mabawa yake akafutuka manyoya, na akasimamishwa kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akawa na moyo kama mwanadamu. Kwa hivyo mnyama wa kwanza simba, mnyama wa pili, maana wanyama ni wane waliotoka baharini, wote wa namna mbalimbali, na walitokea baada ya pepo kuvuma. Msomaji, mnyama wa pili mstari wake wa 5.
7:5 inasema hivi: anatazama mnyama mwingine wa pili kama dubu,
Kama mnyama wa pili alikuwa kama dubu,
naye aliinuliwa upande mmoja,
na dubu akawa ameinuliwa upande mmoja,
na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake, katikati ya meno yake.
ilikuwamo ndiyo. Soma.
Wakamwambia mnyama huyu hivi, inuka ule nyama tele.
Kitu gani? Soma.
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui,
Mnyama wa tatu alikuwa kama chui,
naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
kama ndiyo
Mnyama huyu alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka.
Asante.
Baadaye ni
Mstari wa 7 Baadaye
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
na tazama, mwenye ndiyo mwenye, soma
Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
soma
Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
na soma. Huyu mnyama alikuwa na pembe 10,
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka miongoni mwao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza ziling'olewa kabisa.
hata nayo ambaye
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwepo na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
soma mli ndiyo soma
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja
tulia. Kwa hivyo tunaona wanyama wakubwa wane Danieli alionyeshwa wakitoka baharini, na wote walikuwa namna mbalimbali. Na mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, mnyama wa pili ndubu, mnyama wa tatu chui, na mnyama wa nne anaitwa mnyama wa kutisha. Wanyama wakubwa wane. Sasa maana wanyama katika unabii wa Biblia lazima tuulize na tujue maana wanyama ni nini. Na baada ya kujua wanyama ni nini na tujue mnyama wa kwanza anasimamia nini, kesho tunachukulia pale. Msomaji, maana wanyama katika unabii wa Biblia, maana ya wanyama ni nini? Danieli 7 nipe 17 msomaji. Danieli 7:17, maana wanyama katika unabii wa Biblia ni kitu gani? Nipe habari.
wanyama hao wakubwa walio wanne
Wanyama wakubwa walio wane, simba, ndubu, chui, mnyama wa kutisha,
ni wafalme wanne, ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kwa hivyo si shetani wekundu kutoka China, ni wafalme. Na wakati tunazungumzia wafalme, lazima wawe na ufalme wa kutawala. Msomaji, Danieli 7:23, mnyama akiwa peke yake anasimamia nini? Sikiza mpendwa msikilizaji, dada na ndugu yetu unayetusikiza, maandiko yanasema wanyama katika unabii wa Biblia ni falme. Kwa hivyo mnyama wa kwanza ufalme wa kwanza, mnyama wa pili ufalme wa pili, mnyama wa tatu ufalme wa tatu, na mnyama wa nne ni ufalme wa nne. Msomaji
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne alikuwa ni ufalme wa...
huyo, msomaji soma tu vizuri vile imeandikwa tu.
Akanena hivi,
Huyo
mnyama wa nne alikuwa ni ufalme,
ali ama asante, barikiwa.
atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
Kwa hivyo mnyama wa nne si ali, atakuwa ni ufalme wa nne. Hiyo ni future. Atakuwa ni ufalme wa nne juu ya wapi?
juu ya dunia.
Kwa hivyo maana ya mnyama katika unabii wa Biblia ni ufalme. Mnyama wa kwanza ufalme wa kwanza, mnyama wa pili ufalme wa pili, mnyama wa tatu ufalme wa tatu, na mnyama wa nne ufalme wa nne. Sasa mnyama wa kwanza ni ufalme wa kwanza. Mnyama wa kwanza ufalme wa kwanza unafananishwa na simba ufalme wa kwanza. Kwani simba ni ufalme gani kulingana na Biblia? Simba ni ufalme gani? Na hizi falme maandiko yanasema zinatoka baharini. Kwani bahari inasimamia nini? Ili turudi tuangalie, je, ufalme wa kwanza ni ufalme gani? Kisha tumalize. Msomaji, bahari inasimamia nini? Kama wanyama wanatoka baharini na wanyama ni falme duniani, hizi falme zinatoka baharini kwa njia gani? Kwani bahari inasimamia nini? 17:12 kitabu cha Isaia. Isaya 17:12, msomaji kwa haraka tu. Piga hatua za haraka. Haya, barikiwa rafiki, twende. 17:12 kitabu cha Isaia, tunaangalia je, kama ufalme wa ile ama mnyama wa ile ni ufalme wa ile, na mnyama wa kwanza ni ufalme wa kwanza, nao wanyama wakubwa wane ni falme ile zitakaotokea duniani. Hizi falme ile zinazotokea duniani, msomaji,
Aha,
zinatoka baharini.
aha,
Bahari inasimamia nini?
uvumi wa watu wengi wanaovuma kama uvumi wa bahari.
Ndiyo, kumbe watu wengi wanafananishwa na bahari. Nipe habari.
Aha, ngurumo ya mataifa,
Mataifa kama vile Kenya,
wananguruma kama ngurumo ya maji mengi.
tulia pale. Kwa hivyo bahari inasimamia watu wengi katika mataifa. Kwa hivyo Hizi falme zinatokea maeneo yaliyo na watu wengi katika mataifa, densely populated areas. Hizi falme zinatokea maeneo hayo, maeneo yaliyo na watu wengi. Sasa msomaji, falme hizi zinatokea mahali kuna watu wengi, na ni falme zinatokea baada ya pepo kuvuma. Maana ya pepo, kwa sababu ya muda, ukisoma Yeremia 49 na mstari wa 36 mpaka 37, kwa wakati wako utasoma, utapata ya kwamba maana ya upepo unasimamia vita, hali ya msukosuko. Kwa hivyo hizi falme zinatokea kwa sababu ya kupigana vita. Kila ufalme uliinuka kwa njia ya kupigana vita ili uinuke duniani. Ufalme wa kwanza ukapigana vita ukafikia mahali pa kutawala dunia nzima. Ufalme wa pili ukapigana vita ndio ukafikia mahali pa kutawala dunia nzima. Ufalme wa tatu vivyo hivyo, na ufalme wa nne vivyo hivyo. Falme nne kutawala dunia zinaitwa falme, zinainuka duniani kwa ajili ya kupigana vita. Nimesema Yeremia 49 mstari wake wa 36 mpaka 37. Pia unaweza soma Yeremia 51 kuanzia mstari wa kwanza. Sasa msomaji, ufalme huu wa kwanza unafananishwa na simba ni ufalme gani? Baada ya kuutambua, kesho tutachukulia pale tukijua ufalme wa kwanza ni ufalme gani, kisha tuendelee kutoka pale. Msomaji, ufalme wa kwanza ni ufalme gani unafananishwa na simba? Nipe Yeremia 4:6. Ufalme wa nne unafananishwa na simba. Msomaji, Yeremia 4 nipe 6 mpaka 7. Barikiwa. Yeremia 4 nipe mstari wake ni wa 6 mpaka mstari wake ni wa 7. Sikiza mpendwa, serikali ya kwanza ni serikali gani? Ni ufalme gani huu? Nipe habari.
Aya 4.
4:6 msomaji, Yeremia.
Twekeni bendera
Kuelekea Sayuni, endelea.
kuelekea Sayuni, kimbieni mpaka kule,
Ndiyo, mpate kuwa salama.
mpate kuwa salama, msikawie, kwa maana nitaleta mabaya toka kaskazini
Soma. Soma. Mungu anasema nitaleta mabaya kutoka upande wa kaskazini.
na maangamivu makuu.
Hebu tulia kidogo. Tuliona shetani ndiye alisema ateka kiti chake upande wa kaskazini, naye Mungu anasema nitaleta mabaya kutoka upande wa kaskazini. Tuende andiko.
Simba ametoka katika kichaka chake,
Kumbe ni simba anatoka upande wa kaskazini. Kwa hivyo hii serikali ama ufalme ambao unafananishwa na simba unatoka upande wa kaskazini. Ipe habari.
ndiye aangamizaye mataifa.
Na ni ufalme unaangamiza mataifa. Tuende.
Ameanza kushika njia,
Na simba ameanza kushika njia
ametoka katika mahali pake.
na ametoka mahali pake. Tulia kwanza. Kwa hivyo anatoka upande wa kaskazini. Ni serikali gani inatokea upande wa kaskazini na inaangamiza mataifa? Nipe Yeremia 25, nipe 9. Yeremia 25, nipe mstari wa 9. Serikali ya kwanza kutuambia ni serikali inafananishwa na simba na inatoka upande wa kaskazini, mahali shetani alisema ateka kiti chake, na ni serikali ambayo inaleta maangamivu makubwa. Nipe habari.
Angalieni, nitapeleka watu na kuzitoa jamaa zote
Upande wa kaskazini, msomaji soma.
za upande wa kaskazini, asema Bwana.
Ndiyo.
Nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadreza, nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu.
Kumbe ufalme wa Babeli unaotoka upande wa kaskazini ndio ufalme ambao unafananishwa na simba. Kwa hivyo ufalme wa kwanza ni ufalme wa Babeli. Wacha tuongeze fungu lingine la kuthibitisha. Ipe Yeremia 50:17. Yeremia 50:17. Kwa hivyo serikali ya kwanza kutawala dunia ambayo shetani aliitumia, maana ilitoka upande wa kaskazini, mahali shetani alisema ateka kiti chake, ili ateke masuala ya kisiasa na masuala ya kidini, ni serikali ya Babeli. Msomaji, 50:17 Yeremia.
Israeli ni kondoo aliyetawanywa, simba amemfukizia mbali.
Aliye twende. Maandiko anasema simba amevukizia mbali.
Kwanza mfalme wa Ashuri
Maandiko anasema kwanza Ni ufalme wa Ashuru, inaitwa Syrian Kingdom ama Empire.
Amemla.
Assyrian Empire. Nasema
Mfalme wa Ashuru amemla.
twende
Na mwisho Nebukadneza huyu mfalme wa Babeli.
mfalme. Na ndio maana serikali ya kwanza kuteka mateka wana wa Israeli, yale mataifa 10, ilikuwa ni Asiria. Asiria ndio alikuja akachukua mateka Israeli, mataifa yale 10 wakawapeleka Babeli. Naye Nebukadneza mfalme wa Babeli akakuja akachukua Yuda akawapeleka Babeli. Kwa hivyo serikali ya kwanza kula ndiyo inaitwa serikali ya Babeli, serikali ya Babeli. Hata taifa la Asiria ni taifa la serikali ya Babeli, msomaji. Na hiyo serikali ya kwanza kula ni serikali ya Babeli, yaani kutawala dunia nzima. Serikali ya kwanza kuteka serikali zingine zote na kutawala dunia nzima ilikuwa ni serikali ya Babeli, ndio serikali iliyotawala dunia nzima ya kwanza. Sasa hiyo serikali ya Babeli kesho ndio tutaingia kuiangalia kwa undani kabisa, msomaji. Hii tudhibitisha kwamba serikali ya Babeli ndio serikali ya kwanza kula dunia, msomaji, ama ndio serikali ambayo inazungumziwa hapa, inafananishwa na simba, msomaji. Mungu anapozungumza na kudhibitisha kitu ni ama jambo ni la kweli na ni hakika vile ameliweka, anazungumza kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Msomaji, nipe Wakorintho wa pili 13:1. Wakorintho wa pili 13:1, msomaji, kwa haraka. Utagundua kwamba pia Nebukadneza mfalme wa Babeli alionyeshwa ndoto ingine ambayo ilikuwa inazungumzia kitu kimoja tu kuhusu zile falme. Msomaji, 13:1 Wakorintho wa pili.
Hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu
Soma
kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu, kila neno litathibitishwa.
au soma. Na hivyo hili Mungu athibitisha kwamba ni falme nne zinafaa kutawala dunia kabla Yesu hajarudi mara ya pili, ili kusimamisha ufalme wake wa milele. Wapendwa, ni lazima Mungu aonyeshe ufalme hizo kwa mashahidi wawili au watatu. Tumesikia shahidi mmoja ni Danieli, alionyeshwa ndoto, maono, wanyama wakubwa wane. Nebukadneza naye akaonyeshwa falme hizo kwa njia nyingine. Akaonyeshwa aje? Akaonyeshwa sanamu kubwa. Aenda Danieli 2, msomaji. Msomaji umechoka eh? Usijali. Ninajua muda umeisha, ndio maana nataka kumaliza. Enda Danieli 2. Danieli 2, nipe mstari wake wa 36. Katika Danieli 2 utagundua kwamba Nebukadneza alionyesha sanamu kubwa. Ukianzia Danieli 2 kuanzia 1 ukiteremka, utagundua kuna sanamu kubwa ambayo Nebukadneza alionyeshwa, na hiyo sanamu hakuelewa inamaanisha nini. Ndio Danieli akakuja kutafsiri, akamwonyesha ile ndoto aliyoota na tafsiri yake, alafu akasema hivi 36, msomaji, 2:36 Danieli. Danieli 2:36, msomaji.
36 inasema hii ndiyo ile ndoto,
Inasemaje? Akaambia hii ndio ile ndoto.
nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
Soma.
Wewe ee mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya wote.
Ndio. Ndio. Soma. Ndio. Ndio. Soma. Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe u kile kichwa cha dhahabu.
Kwa hivyo katika ile sanamu kichwa cha dhahabu kikawa kinasimamia ufalme wa mfalme Nebukadneza. Endelea kusoma, malizie, alafu tusimamie pale. Kwa hivyo kichwa cha dhahabu ni ufalme wa mfalme Nebukadneza. 39 msomaji.
Na baada ya zamani zako
Na baada ya zamani za ufalme wa Babeli uliotawaliwa na mfalme Nebukadneza,
ufalme utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe,
utainuka ufalme wa pili mdogo kuliko ufalme wa Babeli.
na ufalme mwingine wa tatu wa shaba, utakaoitawala dunia yote, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma.
Soma. Ndiyo. Na ndio maana kichwa cha dhahabu ufalme wa Babeli, kichwa cha kifua na mikono ya fedha ilikuwa inasimamia ufalme wa pili, na tumbo na kinywa cha shaba ufalme wa tatu wa shaba, alafu miguu ya chuma ufalme wa nne kutoka dunia, ambao utakuwa umegawanyika mara mbili kwa sababu ya miguu miwili ya chuma, utagawanyika mara mbili. Alafu kule chini kwa nyayo, baadaye ufalme huo utakuja ugawanyike mara 10 kwa sababu ya vidole 10. Msomaji, mstari wake wa 41.
41. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu yake na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Soma. Kwa hiyo ufalme wa mwisho kulamdia, ufalme wa nne ambao ni ufalme wa miguu, na kule kwa nyayo, ukifika kwa nyayo ufalme ule utakuwa ni ufalme uliogawanyika. Kwa hivyo ufalme wa mwisho kulamdia ni ufalme ambao utatawala dunia ukiwa umegawanyika. Yaani shetani kitu atafanya inaitwa divide and rule, yaani dunia itatawaliwa na serikali ambayo imegawanyika. Msomaji, sasa ni katika wakati serikali za mwisho zikitawala, Mungu anasimamisha ufalme wake. Mstari wa 44 fungu la mwisho.
Inasema, na katika siku za wafalme hao
Na katika siku za wafalme hao, ama ufalme wa mwisho duniani uliogawanyika,
Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme
na Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme wake
ambao hautaangamizwa milele,
Maandiko anasema ni ufalme ambao ni ufalme hautaangamizwa milele.
wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, na utasimama milele na milele.
Soma. Ndiyo. Soma. Asante. Kwa hivyo Yesu hako na ufalme wake ambao utatawala milele na milele baada ya kuangamiza falme zote za dunia. Kwa hivyo ni vyema tukubali kuwa upande wa ufalme wa Kristo Yesu. Wakati falme za dunia zinakusudia kutumika na shetani kuteka dunia, Mungu wa mbinguni anakusudia kuja kusimamisha ufalme wake ambao utaangamiza serikali za dunia. Kesho tutaanza kuangalia ufalme wa kwanza, ufalme wa Babeli. Baada ya hapo tutaendelea kuangalia falme hizo zingine zilizofuata mpaka ufalme wa mwisho. Tuambie ni ufalme gani, ili tuelewe kama Yesu ako karibu kurudi ama yuko karibu kurudi, maana Yesu ametuwekea historia yote. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nawaomba na ili kwamba mahali popote ulipo simame, ili tuweze kumalizia naombi tukiomba Mungu kwamba tusaidie, na ili kwamba tutakapozidi kuelewa mambo haya na falme hizi vile zitatawala dunia na vile shetani amekusudia kuzitumia ili kuteka watu wa Mungu, na ili kwamba tujue tutasimama upande gani. Tunaomba. Baba mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya kutujalia kuweka utangulizi wa ujumbe wa milele, inaitwa Injili ya milele, ujumbe wa mwisho duniani ambao unafaa kueleweka kutoka kitabu cha Danieli. Bwana, tumeweza kuelewa ya kwamba ungependa na ili kwamba tuweze kuelewa ujumbe huu ili tujiepushe na mitego ile mwovu ibilisi. Tumegundua kumbe kuna siri kubwa katika ujumbe wa kitabu cha Danieli. Kumbe Danieli akona injili ya mwisho duniani, na Bwana, watu wengi hatujajua. Na hivyo tunakuomba ili kwamba kesho tutakapokuwa tunaendelea utusaidie kuelewa mambo yako ndani, na ili kwamba tusimame upande wako, tusije tukatekwa na yule mwovu ibilisi. Neema yako itutoshe katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina. Bwana wabariki. Neema ya Bwana itoshe kila moja. Tuwe na usiku mwema, alamsiki.